Refresh.
Well, it's really sad kwa taarifa hizi zilizotufikia siku ya jana juu ya kifo cha moja kati ya legend kabisa kwenye huu muziki from Africa, all the way from DRC Congo. Namzungumzia Defao ambaye of course alijizolea umaarufu mkubwa kupitia talanta yake ya kuimba pamoja na kutunga nyimbo mbalimbali kwa sound ya rumba kutoka Congo. And of course kwa taarifa zaidi, Defao alifariki dunia tarehe 27 mwezi huu Disemba mwaka 2021 na amefariki akiwa na umri wa miaka 62 huko Cameroon. Lakini huu msiba wake ni mzito kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ameplay part kama inspiration kwa wasanii wengi tu wadogo. Amefanya huu muziki for a very long time. Na nani ambaye anasikiliza rumba, wanasikiliza mziki wa Congo asiyemfahamu Defao? And kupitia Refresh of course tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wasanii kutoka Congo au wa Congo naweza kusema, ambao wanapatikana hapa nyumbani Tanzania, ambao nao wameweza kuizungumzia msiba huu wa marehemu Defao.
Naitwa Liva Hassan Sultani, msanii wa Diamond Musica, rais wa bendi ya Diamond Musica. Defao alikuwa ni kakangu wa karibu sana. Nakumbuka kipindi hicho enzi ya Diamond Sound tuliwahi perform naye stage moja. Hata wakati tulikuwa Zimbabwe tour, ni kakangu alikuwa kabisa akija nampokea, wanamuziki na wapelekea chakula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kakangu kabisa wa karibu. Ni mtu ambaye tulikuwa na mawasiliano pia, ndio. Ila ndio hivyo ametutoka. Na tatizo ambalo lilitokea ni kwamba ni waliusafiri walikuwa yeye mzee Boziboziana na pamoja na mwanamuziki fulani anaitwa Gigi Bonner. Kwa hiyo waliposafiri walienda Cameroon, wameperform. Baada ya kuperform wakatakiwa tena warudi Kinshasa. Kwa hiyo wakampigia yeye simu aende Ivory Coast. Sasa ndo umauti ulipomtokea kuhusu hii mambo ya COVID tuseme, ya ndo kitu kilichotokea. Kwa hiyo ni hivyo, hamna la zaidi. Ni kaka yetu ambayo sauti hiyo kwa kweli ni sauti ambayo tumeipoteza mara ya pili sasa. Maana alikuwa Pepe Kalle hayati, alafu na yeye ambao walikuwa na sauti almost the same. Ya, kwa hiyo tumepoteza kifaa kikubwa sana, ni imetuuma sana kwa kweli. Mungu ailaze roho yake mahali pema ya peponi, mzee Defao, ndio.
Mimi naitwa Mule Mule FBI Mibeko la Loi Jimong, ni rais wa Bambas Band. Kwa kweli tumepata hii habari kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu General Defao ni ma legend ya music, ya muziki wa dance, muziki wa rumba. So tumepoteza mtu muhimu sana, kwa sababu watu kama sisi tumekuwa kwa muziki wa wale wazee wale. Na ni mtu ambaye alikuwa, tuseme kwa mimi alikuwa mtu wa karibu sana, kwa sababu nilikuwa naongea naye pia sana, na hata tulipofanya miaka 10 ya FM Academy hapa, yeye alikuwa mgeni rasmi, tulimwalika 15 ya. So tuli perform naye pamoja. So ni mtu ambaye alikuwa karibu na sisi kweli. So tumepoteza mtu muhimu sana, tutaendelea kumkumbuka sana. Kazi ameacha ni kazi kubwa, kwa sababu albamu yake ya mwisho ametoa hata bado hajaizindua hata kuzindua. So ni pigo kubwa sana.
Jina naitwa Mwalu Stonch. Nadhani wengi watakumbuka kwa enzi za Wajelajela Original. Mpaka sasa hivi tunaendelea na hiyo kazi ACP Academia, lakini kuambia kuna wimbo ambao mimi naujua hajawahi kutoa, ilikuwa alifanya featuring na Papa Wemba, lakini huo wimbo haujawahi kutoka. Hajawahi kutoka. Wale muimbia huo wimbo wajua alinitumia huo wimbo, wimbo mzuri sana, hajawahi kutoka huo wimbo. Kwa hiyo unakuta ni watu wazima sana, lakini kazi wanayoifanya ni nzuri kuliko walivyokuwa vijana zaidi. Kwa hiyo ni tumepoteza mtu muhimu sana sana katika tasnia yetu ya muziki, sio kwa ajili ya Kongo tu, Afrika nzima, hata dunia nzima. Yaani leo tu mapema sana ndio tumepata hiyo taarifa, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Refresh.